Dozen Selection.
Ni aje ni aje Bongo Tanzania, karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. We need to advance tu and I'm ready to drop now story kibao tu ambazo zina break internet in and out of Tanzania right now. Kama kawaida nikukumbushe tu issue ndogo sana ya kutupatiki, yani kutufollow kwenye Instagram account ya Dozen Selection, lakini pia kwenye YouTube channel una subscribe pale, unabonyeza alama ya kengele kwa more notifications kuhusiana na vyote vya entertainment ambayo tulikuwa tuna post all the time. Is it? Safi. Nikwambie kwamba mjadala unazidi kuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vazi ambalo amelivaa NikkiMbishi kwenye ngoma yao mpya Kikosi Kazi. Ngoma inaitwa Fanya Wewe, au sio? NikkiMbishi amevaa vazi fulani vile la Nigeria, lakini washikaji wanaliita baze, yani baze, mavazi fulani hivi ambayo yanatumia sana masuala fulani vya ubunifu kama vile kanga na nini, na linakuwa kwa mfumo kama wa kanzu fulani hivi ama jacket refu, si ndio? Posti ya chini iliyopita nilikutaarifu kwamba Fid Q hakupendezwa kabisa na producer wa Planet Bongo, jamaa anaitwa GraysonGideon, baada ya kuonyesha kwamba amecheka aina ya style ambayo NikkiMbishi amevaa na kusema hakupendeza by the way, na kudai kwamba amevaa ki Nigeria na kublame kwamba zamani kidogo wana wa hip hop walikuwa wanasema kwamba wasanii wa Bongo wanaoimba wanaimba ki Nigeria, lakini sasa hivi wao wanavaa ki Nigeria. NikkiMbishi kama kawaida yake ni mtu fulani vya social media all the time, na amekuwa smart sana kwenye kujibu vitu ambavyo vinamhusu, au sio eh? Jamani, NikkiMbishi amekuja kumjibu tena yule producer Planet Bongo, na hii imeonyesha dhahiri kwamba wasanii wengi sana wa hip hop wanachukizwa na issue za ukanda, yani kusapoti watu kutokana na mahali wanapotokea. Mfano Fid Q ana represent Mwanza, amekuwa akipiga sana kampeni kutokana na wasanii wa Mwanza na nini, Joh Makini pamoja na Weusi wanatoka kaskazini. Imani ya wengi ni kwamba wao wanapewa sana airtime kuliko wasanii wengine wa hip hop. GraysonGideon, huyo producer Planet Bongo, naye anatokea kaskazini. NikkiMbishi amemkabidhi komenti hii bwana producer na amemuonya kidogo. Komenti yake imesomeka kama ifuatavyo: ili mradi uwataje homeboys wako tu, nafsi yako isiuzike, kwa kuwa mwimbaji wa chorus kwenye hip hop yuko mmoja. NikkiMbishi ameweka dash dash pale kama anauliza hivyo, unashangaa nini kuvaa bazee? Too bad for the game. How? Yaani mpaka utukandie na uwasifie jamaa zako ndio uone umesema kitu. Hatutaki. Kama huwezi kutoa chapisho positive kutuhusu, kausha, maana hujaanza leo kutusema hovyo. Jamaa amemwataki jamaa hivyo, au sio? Wengi wakiwa wanadai kwamba si afya nzuri sana kwa program ambayo wanaitengeneza kama vile Planet Bongo, na imekuwa na base sana na wasanii wa Tanzania 100%. Sasa kwa producer kwanza kuingia front kudisi vitu ambavyo havina msingi sometimes haitakiwi. Ubunifu ni kitu kina ambacho kiko free na kinaruhusiwa kwa mtu yoyote yule kufanya kwenye game, au sio? Huku wengine wakienda viral kwamba angetumia hiyo nafasi basi hata kukemea zile kiki za mitandaoni za watu kufa kufufuka, au sio? Wakina dada kuvaa vibaya nusu uchi, au sio? Kubaniana, kutokukubaliana, vitu kama hivyo, na si kudis tu dressing code ya mtu mzima na kuacha kudis au kuchambua content ambayo imeimbwa ndani. Lakini jamaa wengine wamempiga hashtag pale, basi fanya wewe, vaa wewe ki hip hop, imba wewe content ya hip hop na produce pia hiyo hip hop ambayo unaisema, lakini ikiwezekana basi fanya wewe, that's it. NikkiMbishi ametupa hiyo comment na comment zimekuwa so nzuri sana kwa bwana producer, so it is what it is. Unaweza kuendelea kucheck na mitandao yetu ya kijamii for more updates, na watu wengi wakiwa wanamsifia sana NikkiMbishi kwamba bana huwa anasepaga na kijiji sana akitoa comment yake.